Kuambia president wetu, hata mama ama mzazi husikiliza watoto wake. Sikiliza ground, kuja tusikilize tu juu ulisema ni 30 meters. Kuja uone hizo 30 meters. Zile kura ziliko kwa riverbank zilikuwa kura mingi sana. Hatukuwa na imani ati tunaweza kusema hatuta kuchagua tena.
Milioni 1.
Kuja tuongee, tusemesane, tusikilizane na uone venye unaweza kuwa kikulacho kinguoni mwako.
Yes, mi ni mkaaji wa Soweto, mi ni mwathirika.
Weke tu karibu na mdomo.
Leo nimepata nafasi ya kuongea na rais. Nataka nikuambie Mr. Rais, mi kulingana venye umetufanyia hii mwaka hatukukuwa tumetarajia.
Songa nyuma kidogo, nyuma kidogo, nyuma kidogo, nyuma kidogo, pande. Aha.
Yes, iko sawa.
Mm.
Haya, venye umetufanyia hii mwaka hatukukuwa tumetarajia Mr. Rais. Juu hata kwa hiyo kiti yenye umekaa uliapa na vitu mbili, uliapa na sword, ukaapa na Biblia. Lakini saa hii yenye unatumia saa hii hautumii Biblia, saa hii unatumia sword kukata wananchi. Umetukata vibaya sana. Ukiangalia sana sana ya Soweto, tujui Soweto ilikufanyia nini. Soweto umekata zaidi, umetukata tu kabisa Mr. Rais. So kama unaweza kutusikiza utuelewe tu Mr. Rais, unasema wewe ni maskini, ulikuwa maskini lakini sasa hivi wewe ni tajiri. Na tulijua tukikupeleka kwa hiyo kiti, sisi maskini wenzako tutakuwa matajiri kama wewe. Lakini saa hii umetufinyilia tukakuwa chini, wewe sasa wewe uko juu. Mr. Rais, kama mimi nakuomba binafsi, wachana na sword. Wachana na hiyo sword yenye umeshika kutukata sisi kama wananchi. Uache kutukata. Umekata watu kutoka Riverbank ukakuja mpaka Soweto, bado nakata tu watu mpaka Kayole. Mr. Rais, ukumbuke hapo church yenye ulikuja, hiyo kanisa yenye ulikuja, hiyo Catholic, tuko hapo chini. Sisi tuko tu hapo chini. Na hiyo kanisa ndio huu tunaendanga tukipeleka sadaka huko. Ndio kwa maana alikataa kuchukua hata sadaka yako. Umesikia Mr. Rais, mimi nakuongelesha nikiwa na machungu sana kulingana venye nilifanyiwa kwa hiyo uongozi wako, lakini natamani hii mwaka ikivuka tusivuke na hizi shida yenye tunaona Mr. Rais. Mungu akuonekanie na utushughulikie sisi wenye tuko hapa chini. Mr. Rais, tunakuomba tu kabisa. Sisi hata kama TV itakuwa inaonyesha Happy New Year. Sasa mimi Happy New Year gani mimi nitakuwa na nini? Happy New Year gani nitakuwa naangalia kama tractor wenyewe imesimama kwa nyumba yangu, mali nilikuwa ninaishi Mr. Rais. Navuka mwaka kiasi gani? Mulika tinga tinga ndio hii. Hii ni kiwanja, hii ni mali nilikuwa ninaishi. Haya, hapa ni mali ile ni kanisa nilikuwa ninaomba.
Songa hapo katikati, songa hapo katikati.
Kanisa ndio hiyo. Iko chini, unaona kanisa ndio hii hapa. Saa hii hii ni tinga hii ni tinga tinga ya kutandaza nyumba ya Mungu, ndio ile pale.
Msalaba imebaki.
Hiyo ni nyumba ya Mungu inaona iko hapo, ilitandazwa kwa uongozi ya serikali ya Rais ya William Ruto.
Ile yenye ulikuwa unachangia.
Hiyo yenye ulikuwa unachangia, hiyo ni nyumba ya Mungu yenye imetandazwa na tinga tinga yenye imetoka kwa State House ya Mr. Rais. Si mnaona hiyo si ni nyumba ya Mungu? Alafu huku nakuja kutuambia ni bottom up, utupange, lakini leo umetupanga, lakini ulitupanga vibaya Mr. Rais. Kama we ni mtu mwenye uliishi kwa maisha ya kuteseka, inatakikana usikie machungu yetu venye sisi tunasikia. Watoto wetu wanaenda shule, hakuna venye walikuwa wanaenda shule tukikuwa tunaishi hapa. Lakini saa hii watoto waendi shule. Watoto result yenye wanaweza kuwa wanapata kwa shule hakuna. Mtoto ako tu kwa nyumba haendi shule. Juu sasa mali kitu yenye nafaa ni waangalilie, walikuwa wanaishi hapo kwa hiyo nyumba ni kuwashughulikia, lakini hiyo nyumba nilikuwa nawashughulikia sasa ndio hiyo rais amekanyaga na tingatinga. Watoto wangu wako hapo na wanataka mwaka hiyo mwaka ingine wakuwe pia kama Mr. William Ruto. Lakini sasa William Ruto, kama watoto wangu ndio wanakanyaga hivi chini, Unataka tuishi maisha gani, Mr. William Ruto?
Kumbe hii ndio maana ulileta wheelbarrow.
Mimi hii ndio kwa maana pia wewe unaona ukiwa kwa State House saa hii unakunywa chai ya jioni, Mr. Rais. Angalia Soweto. Mr. Rais, angalia Soweto. Kitu yenye nakwambia, weka sword chini. Tumia Biblia. Wenye wewe unasema we ni pastor, unajua maandishi ya Biblia ukamaliza zote mpaka jina ya Biblia nyuma. Mr. Rais, weka sword chini. Mimi naomba weka sword chini, wacha kukata wananchi hapa chini. Sisi ndio hizi nyumba yenye tulitubomolea ndio tulitoka hapa tukienda kukupigia kura. Lakini sasa hii round 2, au kumbuki kuna round 2, tutatoka wapi tukienda kukupigia kura, Mr. Rais? Kama hii nyumba yetu mahali tulikuwa tunatoka tukikwenda kukupigia kura na watu wenye wamekuweka hapo pia maasla, sisi tutafanya namna gani? Unataka hiyo round nyingine tutoke wapi tukienda kukupigia kura, Mr. Rais? Ukiwa kwa nyumba yako hapo, fikiria kuna mwananchi mwenye pia alizaliwa tu na mwanamke mwenye alikuzaa kama wewe tu hivyo. Lakini sasa wewe umeshaweka, Mungu alikuweka sasa kwa hali ya juu. Hiyo hali ya juu, wacha kutumia sword, tumia Biblia. Tumia Biblia. Hiyo sword yenye unatumia nayo inatumiza hapa chini, Mr. Rais. Utualike hata kama ni hii mwaka, utualike, usikiza machozi yetu. Mali tunaweza enda sisi hakuna. Sisi hiyo Christmas tunasikiza tu kwa redio ni Christmas. Yaani tunakaa ni kama tumetoka nchi nyingine, hatuko Kenya, Mr. Rais. Na wewe ni Mr. Rais, utusikize tafadhali.
Wakenya mwenzetu.
Hiyo ni maneno ndio naweza nikakwambia ikufikie, Mr. Rais. Asante.
Naitwa John Ngige. Mimi ni mkaaji wa Soweto na nimekaa hapa muda mrefu. Watoto wangu wote nimepata nikiwa sehemu hii. Lakini Bwana Rais, kama vile Biblia inasema, kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Ahasuerusu. Ahasuerusu alifanyiwa mambo mazuri na Mordekai, lakini alirudi akakumbuka. Siku moja akakumbuka Mordekai vile alimsaidia asiuawe. Rais wetu, tulikuwa na wewe mpaka wakati mlikuwa na kesi ya Hague. Sisi tulikuwa huko kwa ground tukijaribu kukushikilia na tukijaribu kumwombea usiku na mchana, tulikuwa tunapiga magoti tukiomba Uhuru na Ruto wasipelekwe Hague, na Mungu akawasaidia. Ukumbuke Mungu ndiye ako na roho ya kila mwanadamu na hata roho za wanyama yeye ndiye anawashikilia. Rais wetu, uko na nguvu. Kumbuka hawa watu wote wameathiriwa, hawana shida na wewe, lakini wakumbuke, angalia vile wanateseka. Tafadhali mimi ningekuomba, kama vile wewe ni mcha Mungu, fikiria mara ya pili, kumbuka hawa watu, na ukiweza usiambiwe na hawa wako chini yako mara ilienda nini ama nini. Ita hawa watu State House, muongee nao, ujue shida zao na ujue vile mtasaidiana nao. Na nakwambia Rais, ukifanya hivyo hata Mungu akiwa juu mbinguni ataona na mambo itabadilika. Mambo haijaenda vibaya sana, lakini ile muda rais wetu iko mbele yetu, nafikiria Mungu atakusaidia na mambo itabadilika ukikumbuka hawa wanyonge. Hakuna haja hawa watu wawe wakiteseka namna hii, wakiamuka jioni, asubuhi, mara wanaharasiwa na security ile iko chini yako, na wewe uko huko juu, na tukijaribu kukufikia hatukufikii. Lakini Bwana Rais, unatuona, tukumbuke na uweze kuita hawa watu mkae chini nao kabla ya hii tarehe 25 kabla haijafika, ili usikie kilio yetu, ili tuweze kusemezana, tuone vile tutasaidiana.
Usikie kilio yetu.
Bwana Rais, nakuomba na nimenyenyekea kama mtumishi wa Mungu, kumbuka hawa watu. Asante.